Takbir, Allahu Akbar. Sawa, Your Excellency.
Aya, asanteni sana. Mzee wetu waziri wetu wa zamani, Mzee Maalim Mohamed, waheshimiwa wote wenzangu hapa, Bwana Vice Chancellor pamoja na wasomi wote wa chuo hiki cha Al Mustakbal University, wanafunzi pamoja na wazazi, wananchi wote wa hapa Garissa, hamjambo? Assalamu alaikum. Mimi kwanza nataka nimshukuru Mungu kwa kutupatia nafasi. Tumefika hapa Garissa na tumefika katika chuo hiki. Wiki mbili zilizopita tulishiriki na Wakenya wengi katika harakati ya kufanya mchango ili tuweze kusaidia chuo hiki iweze kutoa masomo ya dini na ya elimu, ndio watu wengi waweze kushughulikiwa, kusaidika, watoto wetu wapate masomo ya sawasawa, na tuweze kujua ama kujenga taifa inayomjua Mungu. Asanteni sana kwa ushirika wenu. Na wakati tulifanya hiyo mchango, tulikubaliana tutakuja hapa ili tuzungumze hata kama ni kwa uchache na wanafunzi wa hapa pamoja na jamii ya university hii ya hapa Garissa. Mimi nataka mjue kama viongozi wa dini na kama chuo ambacho kinafundisha dini na masomo ya kwamba nyinyi ni washirika wakubwa wa serikali ya Kenya katika harakati ya kuendesha elimu, the acquisition of knowledge by the citizenry of the Republic of Kenya is an integral part of the development of Kenya. And this institution is amongst the institutions of higher learning that gives opportunity to many young people in Kenya to acquire knowledge and to use that knowledge to build our society as we build the knowledge of God as well. So nataka mjue ya kwamba si nyinyi ni washirika wetu, tunawaunga mkono na tutashirikiana na nyinyi, sio leo peke yake, hata siku zijazo tutashirikiana na nyinyi ili kuinua university hii iweze kushughulikia vijana wetu hata na zaidi kama sehemu ya kujenga taifa letu la Kenya. So if you had any doubt in your mind as to the commitment of the government of Kenya in matters to do with the education of our children in all institutions, including religious institutions like this one, I want to allay those fears and to tell you, you have our commitment, you have our partnership, and you have our friendship as we go into the future and build this institution into a greater institution. I am looking forward to the day this institution will have its own charter and can issue its own degrees and certificates and diplomas so that it can benefit more citizens of our great nation. So tutashirikiana pamoja na nyinyi katika harakati hiyo, na ningependa kuhakikishia Bwana Vice Chancellor ameniuliza ya kwamba hata baadaye, baada ya uchaguzi mkuu ujao, tena tutashirikiana na nyinyi katika kujenga chuo hiki. So na msikuwe na wasiwasi, sisi wote tunamwamini Mungu na dini ndio inabadilisha Binadamu asiwe kama mnyama. Dini ndio inasaidia mtu aweze kujua Mungu na tuweze kutembea pamoja. Asanteni sana watu wa Garissa kwa kutukaribisha hapa Garissa leo. Nyinyi mnajua mimi na huyu wetu hapa siku hizo zingine tukamsukuma mpaka akakuwa prime minister, lakini wakati tulimgundua kwamba haamini Mungu tukawachana na yeye, kwa sababu ukisikia mtu analalamika wakati tunajenga msikiti, analalamika wakati tunajenga kanisa, mnatoa wapi? Mbona mnaweka pesa mingi kanisani? Mbona mnapeleka pesa nyingi kwa misikiti? Huyo mtu ako na kisirani na mambo ya Mungu. Na kwa sababu hiyo tukasema hatuwezi kutembea safari moja na mtu ambaye haamini Mungu. Sisi tunaamini Mungu. Nyinyi mnanielewa? Na ndio sababu